Bwana Yesu asifiwe. Katika hii mistari hapa minne ambayo nimesoma, mstari wa 3 mpaka wa 7. Huu mstari wa 7 amesema katika yeye huyo, yani katika Yesu Kristo. Katika Yesu Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Kwa kama tukipunguza, sio tunapunguza neno, tunapunguza ili tuweze kuelewa, lakini neno linabaki vile vile. Amesema hivi, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, tukiacha ile masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Alafu tukiacha ile ukombozi, anasema katika yeye huyo kwa damu yake tuna masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Amen. Katika Yesu Kristo kwa damu yake. Sasa katika Yesu Kristo kuna hapo amesema kuna utajiri mwingi. Sasa ili niweze kupata utajiri kwa kipimo cha neema, inabidi nitumie kitu kimoja tu, damu yake. Nikitumia vitu vingine nitapata, lakini sio kwa kipimo cha neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kufikia viwango vya neema ya Mungu nahitaji damu ya Yesu. Ndio hapo amesema kwa katika Yesu, katika Yesu Kristo. Ni kama ungesema katika jengo hili kwa mic unaweza ukatoa sauti. Amen. Haleluya. Kwa mkono unaweza kuonyesha ishara, lakini hakutakuwa na sauti ndani ya jengo. Naweza nikaonyesha ishara na watu wakaitikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mkono, kwa mic nitatoa sauti. Amen. Kwa drums sitaweza kutoa sauti, nitafanya muziki. Haleluya. Kwa hiyo humu ndani kwa kutumia vitu mbalimbali naweza nikapata utajiri wa aina yake. Kwa uko utajiri katika Kristo Yesu. Kuna utajiri katika Kristo Yesu kwa neno lake umesheheni. Kuna utajiri katika Kristo Yesu kwa jina lake na wenyewe umesheheni. Kuna utajiri katika Kristo Yesu kwa Roho wake na wenyewe umesheheni. Kuna utajiri katika Kristo Yesu kwa imani na wenyewe umesheheni. Kuna utajiri katika Kristo Yesu kwa upendo wake na wenyewe umesheheni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa amesema ili uweze kupata utajiri, iwe ni kwa jina, iwe ni kwa Roho wake, kwa upendo wake, kwa vyote. Kama unataka kuupata kwa kipimo cha neema, basi lazima upate kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Lazima upate kwa nini? Kwa damu ya Yesu Kristo. Unajua leo tunaongea kuhusiana na neema, tunaweza tukashangilia, lakini neema, Bwana asifiwe. Neema kwa mimi wanasema neema ni bouncer. Haleluya. Bouncer kuna upande wake mzuri, kuna upande wake usicheze naye. Bwana asifiwe. Yaani ukiwaona wale mabouncer wapo labda pengine na rais, si kuna upande mzuri, historia yako inaweza kaisha pale pale, ndio bouncer alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo anasema kama tunataka kupata utajiri kwa kipimo cha neema, lazima tuende na damu ya Yesu. Unaweza ukaenda na vitu vingine au utapata kwa kipimo cha neema, utapata kwa vipimo hivyo. Wako watu leo wako ndani ya Yesu, wameokoka na wajua, wameokoka kabisa. Lakini eti wanataka wapate vitu kwa kutumia maji. Umeanguka katika neema. Amen. Haleluya. Umeanguka katika neema. Huwezi kupata kwa kipimo cha neema kama unaenda na maji mbele zako. Ukitaka kupata kwa kipimo cha neema, nenda na damu ya Yesu. Haleluya. Kuna watu wanaoenda na vitambaa, wako wanaenda na michanga, wako wanaenda na vitu mbalimbali ambavyo kwa kweli ni viumbe. Sema kwa ni ibada kwa sanamu. Amen. Haleluya. Kama mimi nikienda, Mungu ametoa damu yake. Anasema kwa hiyo ndio inafikisha viwango vyangu. Mimi nikaenda na maji yangu haya. Manake nimedharau Ile standard ya Mungu. Nasema mimi naweza nikapandisha standard kwa mic. Inawezekana? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa amesema, labda tukiruka hapo kidogo tukasoma sura ya 3 kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 3, nitasoma mstari wa 8, wa 9 na wa 10. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, na alipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Amen. Jambo kubwa ambalo nilikuwa nataka tulione hapa, amesema kuna neema ya kuhubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Utajiri wa Kristo usiopimika. Yaani kwenye kila eneo kuna utajiri wa Kristo ambao hauwezi kupima. Yesu mwenyewe alieleza akasema, mwizi anakuja anaiba, anachinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tafsiri zingine zinasema wawe nao kwa kipimo cha kufurika. Amen. Tafsiri nyingine zinasema wawe nao kuliko uwezo wa kupata. Yaani kupita uwezo wako wote wa kupokea haufikii utajiri wa kile Mungu alichonacho kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inahusika na maeneo yote. Yaani uponyaji Mungu aliyotuletea ni mkuu ajabu kuliko ugonjwa na udhaifu wa kila namna. Hata wangetengeneza au kugundua ugonjwa mpya leo, kuna uponyaji mkubwa kuliko huo ugonjwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Kwa hauhitaji kuogopa. Uko salama sana ndani ya Yesu. Kwa damu yake unaweza kupokea kwa kiwango cha neema ya Mungu. Amen. Haleluya. Neema ya Mungu imetuletea utajiri wa Kristo. Haleluya. Kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 8 na mstari wa 9. Katika Wakorintho wa pili sura ya 8, Kristo. Kwa upande mmoja tunajivunia tumekuwa matajiri, lakini ni neema pia Yesu kuwa masikini kwa ajili yetu. Na yenyewe ni neema. Ndio maana nimekwambia neema ni bouncer. Amen. Alipopeleka umasikini kwa Yesu hakuzaza. Yesu alikuwa masikini wa kutupwa, yaani alikuwa masikini kuliko masikini wote alipopeleka umasikini pale. Amen. Na yenyewe ni neema. Haleluya. Lakini alifanya vile ili atangue umasikini kwenye maisha yetu na atuletee utajiri usiopimika. Haleluya. Kwa Bwana anasema mmejua hiyo neema na ndio tunatembea ndani. Bwana asifiwe. Huo utajiri unajumuisha sio tu nguo, ni kitu kidogo sana nguo. Hizo ni nyongeza, ni bakshishi katika neema. Neema imetupatia utajiri mkubwa sana. Fikiria, ni neema tumepata jina ambalo linapita majina yote mbinguni. Bwana asifiwe. Mara ya kwanza mimi nilikuwa nasoma hiyo neno kama naogopa kwamba sasa inapita majina yote mbinguni. Sasa mbinguni kuna jina la Baba, inakuwa. Amen. Inakuwaje sasa? Yaani kuna mengine unaweza kuogopa kwamba labda nisiende kutafakari huko, lakini amesema inapita majina yote mbinguni. Maana hakuna jina jingine kuu zaidi ya hilo jina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Lakini neema, angalia alivyo bounce. Mpaka ameenda kuchukua jina linalopita majina yote mbinguni, amelileta kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni utajiri mkubwa kiasi gani? Haleluya. Na amesema inapita majina yote hapa duniani. Maana yake nini? Kama wangetaja sijui corona, sijui COVID, wabadilishe waseme chochote watakachosema, liko jina. Amen. Haleluya. Lenye tayari litangulia kupita hayo majina yote.
Yaliyopo, yatakayokuwapo na yote ambayo yanaweza kuwapo. Amen. Alikuwa kitabu hicho cha Efeso, katika ulimwengu na katika ulimwengu ujao vitu vyote vipate kuwa chini. Amen. Kwa hiyo mwaka huu, miaka 10 ijayo, kama Yesu hajaja, miaka 20, kama Yesu hajaja, yaani mpaka Baba, mpaka Yesu atakaporudisha jina kwa Baba. Muda wote huo kila goti linapigwa kwa jina ambalo Yesu ametupatia. Kila goti. Amen. Mpaka siku Yesu anakuja anamrudishia Baba mamlaka. Haleluya. Haleluya wapendwa. Lakini kwa saizi utajiri wote wa ile jina tunao. Kitabu cha Matendo ya Mitume anasema yule kiwete alikuwa anakaa pale, watu wote walikuwa wanamuona. Lakini siku moja Petro na Yohana wakamwambia, tulicho nacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu simama uende. Wakamshika wakamuinua, akasimama akaanza kutembea. Watu wakaanza kuhamaki. Petro akamwambia, jamani, ngoja msikilize. Hii iliyotokea hapa, nyinyi mnamjua huyu. Sio utakatifu wetu, sio ukamilifu wetu, ni yule Yesu mliyemsulubisha ambaye Mungu alimfufua akampa jina, na imani katika jina, jina limempatia uzima huu, huyu mnayemuona na kumjua. Haleluya. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo utajiri uliopo katika jina la Yesu naweza nikauvuna kwa imani katika jina. Utajiri uliopo katika damu ya Yesu naweza nikauvuna kwa imani katika damu. Utajiri uliopo katika neno la Mungu naweza nikauvuna kwa imani katika neno la Mungu. Utajiri uliopo katika upendo wa Mungu naweza nikauvuna kwa imani katika upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo Mungu anasema aliyasitiri tangu zamani. Sikio halijawahi kusikia, jicho halijawahi kuona, ni mambo aliyaficha kwa ajili yetu. Ametufunulia hayo kwa Roho wake Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Neema inaogopesha mpendwa. Wewe fikiria, Bwana Yesu kabla hajaondoka hapa duniani, walimuuliza, je, wakati huu ndio wakati ambao utarejesha ufalme? Akawaambia, hapana, hilo mimi sijui, hata malaika wa Mungu hawajui, kwa sababu niko katika siri ya Baba. Lakini Wakorintho wa kwanza sura ya 2 anasema nini? Eti ametupatia Roho anayejua siri zote za Baba. Amen. Mungu anasema kabisa. Anasema kwa nini mnaenenda kama wanadamu? Anakataza, kwa nini mnaishi kama watu wanaoishi duniani? Maana yake nini? Wewe hauishi duniani, uko duniani lakini hauishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa usije ukaenenda kama mataifa wanavyoenenda. Wao nia zao ni batili, wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga ulioko ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Amen. Haleluya. Mungu wetu ametutendea mambo ambayo kwa kweli ukisoma Zaburi anasema ya kwamba Bwana ulipotutoa katika utumwa wa Babeli tulikuwa kama waotao ndoto. Kwa kweli mambo haya ni kama ndoto. Yaani unakaa wakati mwingine unaangalia unasema hivi hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe wapendwa. Na kuna siku moja nilikuwa niko nyumbani. Sasa nilikuwa nasoma andiko moja. Nikawa nimetoka pale nyumbani naenda kuchukua maji. Maji yalikuwa yako ndani, naenda kuchukua maji nje. Nilifika pale nje nikaogopa hata kwenda kuchukua maji. Kwa sababu nilikuwa natafakari kile kitu, nikasema, Mungu hapa mimi mwenyewe sielewi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kweli kabisa, kama unaweza ukaelewa utaelewa, lakini usipoelewa Mungu ataanza kukufunulia. Amen. Kama unaweza ukaelewa utaelewa, ila usipoelewa Mungu mwenyewe ataanza kukufunulia, ataanza kukuambia maana halisi, na utakapoanza kujua maana halisi hauwezi kubaki vile vile. Amen. Haleluya. Haleluya wapendwa. Daudi alikuwa mimi ananishangaza. Nikasema huyu mtu ni mfalme. Alikuwa mezani tu anakaa na watu, mamia ya watu kwa ajili ya chakula. Bwana asifiwe. Mlo wake kwa siku ng'ombe kadhaa zinachinjwa, mapipa mengi ya unga yanapikwa.
Anafungaje kwenye mazingira kama haya? Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Hawa watu wote anapataje muda wa kusema ya kwamba mimi sitaki kutoka hekaluni? Kiongozi wa taifa. Haleluya. Taifa la Israeli ambao maadui wamezunguka kila mara wanaliwinda. Lakini anasema mimi neno moja nimelitaka kwako, na hiyo tu ndio nitalitafuta, nikae nyumbani mwako, nitafakari uzuri wako. Aliona nini kwenye uzuri wa Bwana mpaka akasema mimi naomba tu nitafakari uzuri wako? Amen. Ndio maana unaweza ukaona pale yeye alikuwa akienda akachukua labda kitabu cha Kutoka akasoma, alafu nenda kaangalia anavyoandika kwenye Zaburi, utashangaa. Haleluya. Utashangaa vitu anavyokuja kuvifunua ya ajabu ajabu, lakini kwa sababu hakutaka kuelewa, alihitaji Mungu mwenyewe amfunulie. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Alihitaji Mungu mwenyewe aseme naye. Tunaposoma neno, tumwache Mungu mwenyewe aseme na sisi. Tusiende na akili yetu, yaani kwamba mimi naenda na ya kwangu, najua hii tayari andiko linasema. Hapana, wewe nenda msikilize tu Mungu aseme mwenyewe. Amen. Pokea kwa upole, acha neno lipandwe, ndio litaweza kuanza kuchomoa vitu ambavyo vilipandwa na adui. Amen. Ndio inaweza kuanza kugeuza nini, kubadilisha fikra, kujenga imani, kutakasa, kusafisha, kumulika, kuangaza, kuimarisha, kuinua, kubomoa, kupanda. Amen. Neno. Lakini hapa Mungu ametuambia tupokee kipimo cha neno, lazima tupite kwenye damu ya Yesu. Haleluya. Amen. Ni imani katika damu ya Yesu Kristo. Tunasoma wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu alimweka tangu awali awe kipatanisho. Amen. Kwa imani katika damu yake aziachilie dhambi zote zilizotangulia kufanya. Amen. Imani katika damu yake tunapatanishwa, tunapata ukombozi na dhambi zote zilizotangulia kufanya zinaachiliwa. Imani katika damu ya Yesu, hakuna kitu kingine kwenye utajiri huu ambao haupimiki, utajiri huu ambao hautafutikani, utajiri huu ambao unapita mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Wewe Mungu na mimi hapa, Mungu ametuheshimu. Mungu ametujalia mambo ya ajabu, ya kutisha, ya kushangaza. Tumesoma hapo kwenye kitabu cha Efeso. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka ngapi? Baraka ngapi? Baraka ngapi wapendwa? Zote katika ulimwengu wa ndani yake Kristo. Zote. Amen. Haleluya. Hamna hata kimoja kinapungua. Tusome tena kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza. Tasoma mstari wa 3 na wa 4. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Lakini wanachosema, kwa kuwa uweza wake wa uungu, amen, uwezo unaomfanya yeye kuwa Mungu ndio ambao umetukirimia sisi vitu vyote. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Anasema uweza wangu wa kiungu. Yaani kama rais ukienda kukutana na Samia Suluhu Hassan, mnaweza mkaongea mambo mengi, lakini ukaenda kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan, hapo umeenda kwenye standard nyingine. Amen. Haleluya. Akisimama Rais Samia Suluhu Hassan akasimama akasema majeshi yote Tanzania yananyosha mstari, taasisi zote Tanzania zinanyosha mstari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiongea tu kama Samia, yuko pale nyumbani anaongea na mtoto wake pale, hakuna jeshi litakalotikisika. Amen. Haleluya. Haleluya wapendwa. Lakini akisimama pale kwa mimi kama rais ninawaza, mimi kama rais naona, nakumbuka siku moja Kikwete, siku moja ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2015, alikuwa bado yuko rais. Sababu tarehe 5 ndo alikuwa anaapisha rais mwingine. Tarehe 4 ile, tarehe 3 kuamkia tarehe 4 akasema kesho mimi kama rais, kesho nimeona mtoe hiyo siku watu wapumzike, wasiende kufanya kazi yoyote. Kila ofisi ilifungwa, kila kitu kilifungwa, kwa sababu hakusema kama Jakaya Kikwete, alisema kama rais. Amen. Haleluya. Kwa alichosema pale kilikuwa kina uwezo. Haleluya. Yaani ile ilikuwa ni amri, majeshi yote Tanzania, taasisi zote Tanzania, kanuni zote Tanzania. Hamna kitu angesema kuna dharura lazima ifunguliwe. Hapana. Amen. Kuna kikao hivi tufanye, hamna. Hapa anasema uwezo wake wa uungu. Sasa mbona ingetosha tu angetuma uwezo wa malaika? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini mpaka uwezo wake wa uungu, mpaka achukue ile ya uungu ndo aliletee mimi? Kuna kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Na amesema ametukirimia vitu vingapi? Vyote. Vyote tumeshakirimiwa, ni vya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vyote ni vya kwetu saizi, sio baadaye. Saizi hapa ni vya kwetu. Amen. Haleluya. Angalia tena hapa kitabu cha Wakolosai sura ya 3. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Wakolosai 3:1 mpaka 7. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu wake ukamilifu wake anayekamilika kwa vyote katika vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tulipo amesema ikiwa mmefufuliwa pamoja naye, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Tumeketishwa hapo. Anasema uhai wetu umefichwa pamoja na Mungu, pamoja na Kristo katika Mungu. Amen. Mpaka Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na sisi tutafunuliwa katika utukufu. Angalia aina ya ulinzi tuliopata. Amen. Angalia aina ya ulinzi tuliopata. Sio ulinzi wa kawaida. Haleluya. Haleluya wapendwa. Sio ulinzi wa kawaida. Eti anasema tumefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Mungu mwenyewe anaamua kutulinda kama mboni ya jicho lake mwenyewe. Amepeleka malaika wake watulinde tusijikwae mguu wetu katika jiwe. Bwana asifiwe. Eti mimi malaika wa Mungu wananilinda. Ha? Mimi naenda Kariakoo lakini nalindwa na nani? Malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naenda tu, nimeenda kwenye daladala mle, watu wote wanaingia, lakini mimi naingia nikiwa na escort ya, amesema tena sio kama mmoja, wanafanya kituo. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe wapendwa. Yaani kwamba kambi ya kijeshi inahamishiwa hapo. Si Mungu anaitwa Bwana wa majeshi, majeshi yake. Bwana asifiwe. Majeshi yake pamoja na mengine yote, lakini anajumuisha malaika wake. Amen. Sasa anasema jeshi la malaika wake linakuja kufanya kituo kwangu. Gehazi siku moja alifunguliwa macho akaona. Akaona yani Elisha alikuwa anaishi tu, wanakaa pale anamuona kama kwa kawaida tu anaongea ongea. Alipofunguliwa akasema akaona yani vikosi vimezunguka milima yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua Elisha hakuwa na damu ya Yesu, hakuwa na jina la Yesu. Amen. Hakuwa ameunganika na Yesu, hakuwa ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu, hakuwa na baraka zote za rohoni.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vipi sisi? Kama yeye hivyo, si zaidi sana sisi leo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Kwa Mungu ametushirikisha mambo ya ajabu tena ya kutisha. Amen. Mungu anayataja kama ni mambo ambayo sikio halijasikia, mambo ambayo jicho halijaona, mambo ambayo aliyahifadhi kwa ajili ya wale wanaompenda tu. Amen. Haleluya. Ni mambo ambayo anasema yani haijawahi, yani hakuna mtu amewahi kuyaona. Haijawahi kuonekana popote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Ni ajabu. Sisi ni waajabu. Soma kitabu cha Petro wa kwanza, anaeleza vitu vya ajabu pale mpaka unashangaa. Akina Musa walitamani hawakupata. Akina Ayubu walitamani hawakupata. Akina Danieli walitamani hawakupata. Mpaka akina Shadrach, akina Meshach, akina Abednego walitamani hawakupata. Akina Isaya hawakupata. Amen. Kwa sababu anasema pale aliwafunulia kwamba haya yamewekwa kwa ajili yetu sisi. Amen. Anasema hayo mambo malaika wenyewe wanatamani kuchungulia. Yaani malaika wanayatamani haya tulionayo, vile tulivyo, yale aliyotutendea, malaika wanatamani kutuchungulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Kwa wapendwa, huu wokovu ni mkuu ajabu, ni wa kutisha, ni wa kuogopwa. Bwana Yesu asifiwe. Huu wokovu tulionao ni wa kuogopwa. Sasa kitu cha pili, kwa nini Mungu ametupatia hayo yote aliyotupatia? Kwa sababu gani? Bwana asifiwe. Kwa nini yani Mungu amenipatia mimi hayo yote? Yaani mbona amenipendelea? Mbona amenitendea mambo ya kutisha hivi? Kwa nini amenipatia viwango vya ajabu hivi? Kwa nini? Anayo sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anayo sababu. Haleluya. Turudi tena pale tuliposoma. Tutarudi kwenye baadhi ya maandiko tuliyosoma. Waefeso sura ya kwanza tulisoma mstari wa 3, sasa tutasoma mstari wa 3 na wa 4. Tuone kwa nini Mungu ametupatia haya yote. Mstari wa 3. Tumepata? Umepata mpendwa? Kama umepata naomba tusome wote kwa pamoja. Kama hujapata tukusubiri kidogo. Kila mmoja umepata? Basi tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa leo nataka tu muone maneno mawili yaliyotajwa hapo. Moja, tuwe watakatifu. Mbili, mbele zake pasipo hatia katika pendo. Amen. Kusudi la kutupatia huo utajiri wote, shabani hizo mbili tu. Haleluya. Lengo ni nini? Moja, amesema hapa ametubariki kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama alivyotuchagua tuwe watakatifu. Kwa nini ametubariki? Ili tuwe. Haleluya. Kwa nini ametubariki wapendwa? Kwa nini ametubariki? Kwa nini ametupa jina linalopita majina yote? Kwa nini ametupatia roho yake anayejua siri zake zote? Kwa nini ametuketisha mkono wake wa kuume? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio lengo. La pili, amesema tuweze kusimama mbele yake pasipo hatia. Maana yake tutakapochunguzwa na kuhojiwa mbele ya kiti chake cha hukumu, kusiwe na hatia hata moja.
Kusiwe na dosari hata moja, kusiwe na waa hata moja, kusiwe na pungufu hata. Kwa ametupatia kila kinachohitajika. Haleluya. Haleluya wapendwa. Tumeona sasa hapa sababu ya kwa nini anatupatia hayo yote. Tuone tena kwenye kitabu kile cha Petro wa pili tuliposoma. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza tulisoma mstari wa 3 na wa 4. Sasa tutasoma tena mstari wa 3 na wa 4. Tumeona wapendwa. Unaona kama hujakuja na Biblia yako leo unaweza kuchungulia jirani yako ili uone Mungu alichosema. Sasa nataka tusome wote kwa pamoja. Tusome sasa. 1 2 3.
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa.
Amen. Lengo lake ni kwamba niwe na kila kitu, nisiwe na udhuru. Kwamba sasa ili niishi maisha ya utauwa, maisha ya kiungu, nina kila kitu kinachohitajika. Amen. Kama inahitajika hekima, nina hekima ya kuishi maisha ya kiungu. Maneno, ninayo maneno ya kuishi maisha ya kiungu. Bwana asifiwe. Maarifa ninayo. Kila kitu kinachohitajika. Maana yake sitahitaji kutumia mbinu kuweza kufanikiwa kwenye maisha. Nimeshakamilishiwa kila kitu. Nitafanikiwa pasipo kunajisi utauwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo amesema ya pili kwamba ametukirimia ahadi kubwa mno na za thamani, ili kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya kuungu, tuokolewe na uharibifu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa. Ndio lengo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio shabaha ya Mungu. Shabaha ya Mungu ili tuwe watakatifu. Amen. Shabaha ya Mungu ili tuishi maisha ya utauwa. Shabaha ya Mungu ili tuweze kuokolewa na uharibifu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa, ili kwamba nisiwe na sababu ya kusema ya kwamba najua Bwana mimi nilienda pale hata sikuwa najua cha kufanya, kwa hiyo ikabidi nitoe rushwa kidogo ili mtu anisaidie. Ninaye Roho Mtakatifu ambaye angenijulisha nifanye nini kwenye mazingira haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Mungu amenipatia mimi moja kwa moja niweze kuongea naye kwa ajili ya mambo gani? Niongee naye tu ili nipate nguo mpya, nipate simu mpya, nipate chakula kipya. Hiyo tu? Hapana. Anataka yani wakati wa emergency nisihitaji kupita kwa secretary, niende moja kwa moja kwa baba, kwamba baba, niko kwenye emergency. Amen. Nisiwe na udhuru wa kusema ya kwamba aliamua kuangukia kwenye dhambi kwa sababu sikuwa najua nifanye nini. Baba ameniambia niko available, ninapatikana moja kwa moja. Unaweza kuongea na mimi moja kwa moja kama kuna emergency yoyote. Bwana Yesu mwenyewe alisema nini? Akasema hivi, siku ile siwaambii mtaniambia mimi, mtamwambia Baba kwa jina langu. Amen. Tunawaza kwa ajili ya nini Yesu atupatie moja kwa moja kwa Baba? Ili kwamba tusiwe na sababu ya kusema ya kwamba mimi Bwana sikuweza kwenda ibadani kwa sababu ningemwambia Baba moja kwa moja. Amen. Haleluya. Ili kwamba tusiwe na sababu. Mungu hasikilizaji sababu. Tunaweza kutoa sababu kwa mchungaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kwa Mungu hamna. Mchungaji anaweza kuambia okay, sawa nitakuombea. Sawa basi ngoja jitahidi kufanya. Lakini kwa Mungu hamnaga hiyo, hakuna cha kujitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kaulize siku ile Bwana Yesu amesema walikuja wale watatu, walipewa talanta. Mungu alikuwa anataka yani moja kwa moja. Ulinipa 5 10 hizi hapa sawa. Ulinipa 2 4 hizi hapa neno. Yeye alikuja na moja, ana maelezo mazuri ya ushawishi. Alisikilizwa. Akaambiwa wewe ni mwovu mlegevu kama tena, fungeni mikono na miguu, tupeni kuisha hapa. Kwa Mungu hakunaga udhuru, ameshatupatia kila kinachohitajika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila kitu kinachohitajika tumeshapata. Ulinzi tunao, baraka tunazo, neema tunayo, maongozi tunayo, kila kitu tumepata. Tutatoa nini? Tutajitetea nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Mungu anasema hivi. Tuangalie kitabu kile cha Waebrania sura ya 2.
Waebrania sura ya 2. Ishara na anasema ni kwa habari ya wokovu ambao wazee walitafuta tafuta hawakuona, malaika wanatamani kuchungulia, wokovu ambao manabii walitabiri tu lakini hawakugusa, wokovu ambao alianza kueleza udhihirisho wake Bwana mwenyewe. Yaani ili kuleta duniani Mungu ilibidi aache Mungu. Amen. Yaani angalia wokovu ulivyo, hakutuma malaika ulete. Bwana asifiwe. Hajatuma malaika ulete, hawajatuma makuhani walete, hawajatuma manabii walete, hajatuma sijui wazee 24, hawajatuma wenye uhai wanne. Nani ameleta? Yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama sasa ni yeye mwenyewe aliyeleta, sisi je, tutapataje wokovu? Tutasimama wapi? Sema angeleta labda nabii, ungesema mimi na wasiwasi na huyu nabii. Amen. Wangeleta malaika,
Ungesema kama alivyosema Paulo kwamba hata mtu akileta injili nyingine tofauti na hii na alaaniwe. Haleluya. Lakini sasa aliyeleta ni nani?
Labda kusema Yesu ni jina tulilozoea. Aliyeleta ni Mungu mwenyewe. Amen. Yaani tunasoma kwamba aliacha, hakuona kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, ili anyenyekee kuleta wokovu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hajatuma mwingine. Tunaweza tukaelewa huu wokovu unatisha kiasi gani, huu wokovu ni wa ajabu kiasi gani. Ndio hapa amesema, wapendwa, sisi tutapataje wokovu? Amen. Haleluya. Tutapataje wokovu? Yaani tutapita kwenye, tutajibana kwenye kaengo gani ili tuwe salama? Tutasemaje? Kwa sababu aliyeleta ni yeye mwenyewe. Kwa hakuna kwa sababu angeleta labda nabii, ningesema unajua Mungu, mimi nabii leo niletea ni Balaamu bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ingekuwa ni mfalme ningesema unajua mimi mfalme aliyeniletea ni Sauli, kwa hiyo kulikuwa kuna mapungufu. Bwana asifiwe. Haleluya. Angekuwa ni mtume ungesema mimi najua aliyeniletea ni katika wale mitume wale, mimi injili yenyewe nilipokea, yaani wokovu wenyewe nilipokea kwa Yuda. Kwa ndio maana unaona haujakamilika hivi, kwa sababu aliyoleta kwangu ni Yuda. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Lakini sasa alileta mwenyewe, na kila mmoja hapa uliupokea. Hata popote unaona kuna pombo nyingi zinafanyika, sijui chukua maji, chukua michanga, lakini kwa ajili ya wokovu wanasema pate nini? Wanasema mchanga. Bwana asifiwe. Haleluya. Au anakutafutia kitu kigumu kuliko ambavyo unaweza kudhani. Sababu wanasema wokovu unaupata kwa Yesu, halafu uishi kwa mchanga. Utasimamaje kwenye ile siku ya hukumu? Utasimamaje? Yaani unapokea kwa Yesu, uishi kwa maji. Unapokea kwa Yesu, uishi tu kwa chumvi. Inawezekana. Kama chumvi ingeliweza, Yesu asingeacha utukufu. Amen. Haleluya. Kama ingewezekana, Yesu asingeacha hayo aje kutafuta nini? Bwana asifiwe. Lakini kwa haiwezekani njia yoyote, ilikuwa lazima yeye mwenyewe aje kwa namna huu kuu. Amen. Haleluya. Hakukuwa na bahasha ya kufungia, hakukuwa na kinachotoshea, kwa sababu sikio halijawahi kusikia, jicho halijawahi kuona, haijawahi kuingia katika moyo wa mtu. Amen. Kwa sababu mbingu za mbingu za mbingu hazitoshei. Bwana asifiwe. Mpaka ufunuo ndio tunaanza kuelewa, mpaka ufunuo ndio tunaanza kupata, lakini alituletea hivyo. Sasa sisi tutapataje ufunuo? Bwana Yesu asifiwe. Si unajua kwenye kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 amesema hivi. Wafilipi sura ya 2 nitasoma kuanzia ule mstari wa 5 mpaka mstari wa 12.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Amen. Haleluya. Amesema tufanye nini? Tutimize wokovu kwa kuogopa na hakunaga mtu mwenye uzoefu na wokovu. Usikadanganyike. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Mzee Gamaya alisemaga siku moja akasema, kuna watu wetu wenyewe yani wameingia kwenye level ya wokovu kwa sababu wana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo wenyewe wanaweza, kwa sababu wana uzoefu, kwa wanaweza wakaomba wakiwa wameweka mikono mfukoni. Wameshauzoea wokovu, kwa hiyo wanaweza wakaomba hivi, Baba unajua wewe ni. Yaani wamezoea, yani wana uzoefu. Hawawezi kunyenyekea tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wokovu sio hivyo. Hakuna mtu hata mmoja mwenye uzoefu na wokovu. Kamuuliza Yohana. Yohana siku moja alikuwa analala kwenye kifua cha Bwana Yesu. Amen. Akafunuliwa Injili ya Yohana yote. Akafunuliwa waraka wa Yohana. Soma waraka wa Yohana, anasema neno lile tulilopapasa tukaligusa, na anaeleza. Nenda kaone kwenye kitabu cha Ufunuo. Kuona tu alifanya nini? Amen. Haleluya. Yuko pale, yani pumzi imekata. Ndio utiisho wa wokovu ambao tunao. Yeye alikuwa anajua ni yule yule tunakaa kwenye kifua chake. Hivi nani atakaye kusulubisha? Analala kwenye kifua chake. Alikuwa anafikiri yule ambaye alikuwa anamhubiri, tumempapasa na mikono yetu ikamuona kwa habari, sio yule. Haleluya. Amen. Alikuja kwa unyenyekevu, hata kuja kwa unyenyekevu. Alishakuja kwa unyenyekevu. Anapokuja mara ya pili, anakuja na mwaliko. Parapanda italia. Amen. Siku hiyo anasema ikilia wafu watafufuliwa. Fikiria makaburi yatafunuka, wafu watafufuliwa. Hiyo unawaza kitakuwa cha kawaida? Haitakuwa cha kawaida. Kwa sababu mimi sijawahi kuona kitu ambacho kila jicho linaona. Lakini siku hiyo kila jicho litaona. Amen. Haitakuwa kitu cha kawaida. Saidia katika wokovu wenu. Wapendwa, sawa, mchungaji atakufundisha, atakuombea, lakini timiza wokovu wako mwenyewe. Amen. Siku ile mbele ya kiti cha hukumu, mimi nilishawaambia wapendwa pale kanisani, leo niulize maswali yote. Amen. Kama kuna kitu leo, lakini siku hiyo mimi nitajifanya sikujui mpaka nisolve ya kwangu. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani siku ile pale tukisimama pale, siku ile kila mmoja naye ya kwake, hautauliza ukaanza kusema Pastor Bruno alikuwa kule. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Hapa ni wewe. Wewe sasa, wewe ambaye nilikupa Roho Mtakatifu, nilikupa uponyaji free, yaani uponyaji nilikupa bure wa kutosha. Yaani hata mafua tu unapokea bure. Amen. Haleluya. Wenzako wanapata mafua mpaka wanashindwa kupumua. Wewe unapokea tu uponyaji mara moja, unaendelea na kazi. Haleluya. Amen. Tumbo limeuma kidogo unapokea uponyaji. Wenzako wanaenda wanalazwa mpaka wanatobolewa, wanafanya nini? Wewe unapokea tu uponyaji, maisha yanaendelea. Siku ile atakwambia ulikuwa unafanya mchezo, sio? Hapa amesema kwa sababu ndiye Mungu anayetenda. Si amesema mstari wa 13 hatujausoma. Lakini amesema kila mmoja atimize wokovu wake mwenyewe kwa sababu ni Mungu anayefanya. Haleluya. Angekuwa anafanya malaika, tungeweza kusema unaweza cheza cheza ukapiga piga kona ukafanya fanya nini ukajitetea popote. Lakini sio malaika, ni Mungu mwenyewe anayetenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa.
Ndio maana nimekuambia neema ni bouncer sana. Ametupatia vyote. Ametupatia vyote sio kwa mchezo mchezo. Yaani alifanya, alitumia ubabe. Enzi yote ya shetani akaivua, mamlaka yote ya shetani akaivua. Na kabla hajamaliza anasema alifanya nini? Akaamua muharibu hata yeye mwenyewe Ibilisi. Akaenda kuzimu, akamnyang'anya funguo zote. Yote akatupatia sisi. Tutapataje kupona sasa? Haleluya. Neema imetufikisha mahali ambapo tunapaswa kuogopa. Haleluya. Amen. Neema ilipotufikisha tunapaswa kuogopa. Kwenye kitabu kile cha Warumi sura 11 amesema hivi. Warumi sura 11. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 17. Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake. Haleluya. Tunashiriki mzeituni na unono wake, ndio huu uponyaji wa Yesu wote, yaani wote jina lake tunalitumia, hata tumelala hivi usiku tunalitumia. Bwana asifiwe. Haleluya. Wenzetu wanapambana na wachawi wanakabwa, sisi anaingiaje mchawi kwako? Sawa, anaingiaje? Lakini kuna siku tutatolea hesabu. Amen. Kwamba sawa, wenzako walikuwa wanakabwa na wachawi, wewe ulikuwa salama. Sasa niambie, ilikuwaje ukawa salama halafu ukaenda kubaki na tamaa mbaya? Amen. Yaani wachawi hawakukaba, lakini bado unaendelea na uasherati. Haleluya. Unaponywa kule lakini bado unatamani. Unalindwa na nguvu za Mungu lakini bado unaiba. Bwana asifiwe. Mungu atakwambia, yaani nimekubariki kwa baraka zote lakini bado unaiba tena. Nini kilikufanya uibe? Bwana asifiwe. Ninakuongoza na Roho Mtakatifu, hata mambo yajayo ninakujulisha. Kwa nini umedanganya? Haleluya. Ilikuwaje mpaka ukadanganya wakati nimekupa? Sawa, tunajivunia Roho Mtakatifu ananiongoza. Kushiriki unono wake ni jambo la kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amesema hapo kwamba yaani sio tukachukulia tu mambo ya kawaida. Ameendelea kusema hivi. Mstari wa 18, usijisifu juu ya matawi yale, ikiwa wajisifu si wewe ulichukuaye shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Basi utasema matawi yale yalikatwa kusudi nipandikizwe mimi. Vema, yalikatwa kwa kutokuamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako, usijivune, bali uogope. Kwa maana ikiwa Mungu hakuiachia matawi ya asili, wala hatakuachia wewe. Tazama basi wema na ukali wa Mungu kwa wale walioanguka. Tumeshirikishwa huu unono, sio bure. Ndio maana nimekwambia neema ni utisho. Bwana asifiwe. Haleluya. Upande huu tunafurahia, lakini ogopa. Haleluya. Haleluya wapendwa. Ogopa. Yaani eti mimi nakaa hapa, nimeketishwa hapa na Yesu hapa. Halafu na ibada ya sanamu na. Kweli? Yaani nimeketi na Yesu, halafu na ibada ya sanamu pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Hapa amesema ya kwamba tuogope. Tuogope. Yaani hata kama hakuna mwingine, kwa sababu tu ya yale ambayo umeshirikishwa, ule unono tu ulioupata, mpendwa, ogopa. Kwa sababu ni Mungu mwenyewe anashughulikia haya. Hakukaimisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaposhughulikia mambo yetu hajakaimisha. Malaika ambao aliwaweka wamwabudu yeye ndio ambao wamesema watulinde sisi. Ni kama vile wewe fikiria mtu ambaye anapata kazi halafu anapewa ulinzi wa ikulu, hapo aende akafanya anachotaka. Bwana asifiwe. Huyo hukumu yake atajibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Unajua Mungu hapa amesema wema na ukali wa Mungu. Kama tutakaa katika wema, tutamuona. Bwana asifiwe. Lakini tukicheza na wema, tutakutana na ukali wake. Amen. Tunakumbuka Kora, tunafahamu habari ya Kora. Alitembea katika wema wa Mungu, Mungu ndiye amemweka, amekuwa mmoja ya makuhani. Amen.
Musa ndo amemchagua kwa kiongozi katikati ya wale, ametumika pale, kiburi kakapanda. Akaanza kuona kana kwamba yeye na Musa hamna tofauti. Bwana asifiwe. Bwana naye anatumiwa tu na nini? Siku hiyo Musa anataka watatue jambo, anamwita anamwambia hatubu. Unajua Mungu alifanyaje? Alipasua ardhi. Yaani wao kama vile Elia alivyoenda na mwili wake mbinguni, wao walienda na mwili wao moja kwa moja. Bwana asifiwe. Mungu akaona hawa, yani hawa, akapanua tu hivi, akaingiza akafunika. Ndio Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba Mungu alipowaokoa Waisraeli toka Misri kwa ishara na ajabu akamwangamiza jangwani. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwamba yani kama mimi nimetenda haya yote, halafu nyie bado mnanidharau, amen. Amen. Bwana asifiwe. Kuna kutazamia hukumu ya kutisha kama kile ambacho Mungu anatutendea hatukitumii kwa ajili ya kutimiza viwango vyake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ya kwamba ametukirimia hivyo vyote kwa sababu anataka watu wakituona sisi wamuone yeye, wakitusikia sisi wamsikie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sio lengo la Mungu. Sasa kama amenipatia hayo yote, halafu wanaponiona mimi wanamuona shetani, Mungu siku hiyo, haleluya, haleluya penda, hiyo siku hapata kuwa salama. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 inasema kuhusiana na habari ya Sauli. Sauli, Mungu amesema mimi nilikuwa toka ukiwa sio kitu kutoka kwa wazazi wako, nikakuinua, nikakuweka au kwa kitu wewe, mimi ndio nikakupa mpaka ukawa mfalme kwenye viwango hivyo vyote ambavyo umekuwa hapo. Amen, haleluya. Lakini aliambiwa kwamba aende kwa Waamaleki. Sababu Waamaleki walimpinga Mungu, akasema nenda kateketeze kila kitu. Na Mungu akawatia Waamaleki mikononi mwake, mikononi mwa Sauli, ili awateketeze wote. Lakini yeye Sauli akamjuta Agag na akashauriana na watu eti wachukue kondoo aliyonona sina dhahabu wakamtolee Mungu. Ukamtolea nani? Potelea mbali na matoleo yao. Leo watu wanadhani ya kwamba naweza nikatumia mbinu yote ili mradi nilete fungu la kumi kwa mchungaji. Biblia inasema kule anapokea yeye. Amen. Haleluya. Walete tu, yuko mwenyewe. Anasema potelea mbali na sadaka yako. Sauli amekuja pale anauliza, vipi umetimiza? Bwana yuko ambaye nimetimiza yote. Kama vile sikia nini? Mbona Agagi yuko? Haleluya. Yuko pale mbele anasema mbona Agagi yuko? Mungu akasema ninajuta. Haleluya. Tusichukue maamuzi ambayo Mungu atasema ninajuta kwa nini nimempa Roho Mtakatifu. Nikiangalia namna anavyofanya, ninajuta kwa nini nimembariki kwa baraka zote. Nimembariki kwa baraka zote, bado anadhulumu. Nimembariki kwa baraka zote, bado anaiba. Nimembariki kwa baraka zote, bado anatamani vya wengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimempa Roho wangu Mtakatifu, mbona bado anadanganya? Nimempa Roho Mtakatifu, mbona bado anapiga kona hivi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajuta kwamba kwa nini nimempa? Nimempa kwa njia nyingi tena. Ninamlinda na nguvu zangu, alafu ndo anafanya hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Pale anasema Sauli yuko pale. Amefanya alafu anajiona yuko salama. Anajua ameharibu, hajafanya alichofanya alichomwambia Mungu. Lakini anajiona yuko salama. Hana moyo wa toba. Hana moyo wa kugeuka. Hana moyo wa kunyenyekea. Bwana asifiwe. Haleluya. Wako watu wengine hata makanisani wanakwepa mpaka agundulike kosa lake. Ndio anasema, oh, mimi nataka kutubu. Ndio Sauli alichofanya pale. Eti mpaka baada ya kugundulika ndio anamwambia mimi nataka nitubu. Nani anapokea hiyo toba? Bwana asifiwe. Haleluya. Kama nimekosa, moyo wangu unapaswa kuugua na kutubu kabla hata mmoja hajagundua, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshagundua na ashaniambia. Sihitaji kuja mpaka ibadani Kule kule nilikokosea nilipaswa kuugua na kulia huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Bwana asifiwe. Mungu asifiwe. Tutapataje kupona tusipojali mambo haya? Agag anakuja pale. Bwana asifiwe. Amen. Sauli anatoa ripoti yake, mara Agag amekuja. Alikuwa anatoa ripoti yake kwa Samueli kwamba nimefanya ulioniambia, Waamaleki nimewamaliza, maadui wa Mungu nimewamaliza. Agag ametokea. Mara kondoo zimetokea. Mungu alisema hivi, ni afadhali dhambi yako itangulie mbele za Mungu kuliko ikufuate. Amen. Unaweka tu akina Agag, sawa umewaficha. Kuna sijui kondoo umewaficha. Haleluya. Hata kama labda pengine wanakusaidia, wako watu wengine ambao wameficha kondoo pale, anasema mimi ananisaidia ikitokea michango kanisani natumiaga hiyo. Unaweza Mungu anataka hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Niwahi kwenda kwenye kanisa moja, nimeenda pale kuhudumia. Sasa nikawa huyu mama mmoja, mchungaji akaniambia ongea na mama ana shida. Nikakaa naongea naye. Ninapoongea naye nikagundua mume anayekaa naye sio kwake. Nikamwambia, akasema lakini ndio anayenisaidia, anasomesha watoto na hata hapa kanisani. Tunaona pale hivi pale ndio nimetengeneza, yeye mwenyewe ndio akanipatia, hata hiyo gari ndio yeye amenipatia ili niwe na nataka takataka kama hizo. Bwana asifiwe. Yaani hata Mungu anataka hivi. Mungu yeye anataka roho yetu. Yesu hakufa kwa ajili ya hivyo, alikufa kwa ajili ya roho yetu. Amen. Haleluya. Wewe unasema hivi kwa ndio ananisaidia, anakusaidia nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Ni afadhali usimame uangalie Mungu anatuma hata kunguru kukuletea chakula kuliko kuwa na chakula cha dhambi. Amen. Hata kama ingekuwa unakula tu mboga kama Danieli, utakuwa na afya imara tu kuliko kwenda kula chakula cha sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Wapendwa, mahala tulipo ni mahala pa utisho. Tukiacha hii dunia iendelee kuingia kanisani, kwa kweli wapendwa, tutapata. Haleluya. Haleluya wapendwa. Paulo alisema hivi, mimi natesa mwili wangu na uweka chini, isije kwa baada ya kuwahudumia watu wote mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Maana kuhudumia watu wote anapata taji, lakini kama mwenyewe nimekataliwa, taji na maana gani? Amen. Taji ina thamani kubwa kama mimi nipo. Kwa namba moja ni kuingia, halafu taji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana leo pengine mimi nikisimama hapa ninahubiri, kila mmoja anasema amen kama hivi leo, lakini hii haina maana. Haleluya. Hii ina maana kama mimi mwenyewe ni haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Paulo ameandika nusu ya Agano Jipya, zaidi ya nusu. Amen. Alipanda makanisa mengi wakati ule kuliko mwingine yeyote. Alifanya miujiza ya ajabu mno, hakuna mwingine amefanya. Alikuwa na ufunuo mpaka Petro mwenyewe anashangaa. Alifikishwa mpaka mahala ambapo hakuna mtu anaruhusiwa kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alipokea kutoka kwa Bwana mwenyewe, yaani jumbe alikuwa anazipata, Bwana mwenyewe anamwambia. Lakini pamoja kwa amepata hayo yote, angekataliwa kama angeacha mwili wake umpeleke unakoenda. Eti mwili unasema lala, unalala, chukua unachukua, amua unaamua, sema unasema. Mwili una nia mbovu kinyume na wewe. Nia ya mwili ni mauti. Amen. Yaani nia ya mwili ni uadui dhidi ya Mungu. Mwili marafiki zake wakubwa ni dunia na shetani, ndio mwili. Mwili yeye anatakiwa abaki kuwa mtumwa tu, atumikishwe, alazimishwe. Amen. Haleluya. Roho yako ndio anapaswa kuwa boss. Kama roho anakuambia funga, wewe kufunga, kuna thawabu. Kama roho anakuambia kaa kimya, wewe kaa kimya. Useme ya kwamba hapana, mimi sikubali, lazima Mungu ndio mwenye haki, na yeye anatoa hukumu ya haki, na usicheze na haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kucheza na ufalme wa Mungu, lakini sio haki yako. Fikiria hata Yesu mwenyewe alipokuja hapa duniani, alichoogopa Yesu ilikuwa nini? Haki ya Mungu. Yohana Mbatizaji alisema mimi siwezi hata kufungua kidambu za Yesu. Sasa mimi nimekuja tu kutanguliza. Hata wanafunzi wake walikuwa wanawaambia jamani, huyu ndiye, nendeni kwake. Lakini Yesu akaenda kubatizwa. Na ule ubatizo ulikuwa ni ubatizo mbaya. Sio ule ubatizo ulikuwa ni ubatizo wa toba. Kwa wanaenda kubatizwa pale ni wenye dhambi. Amen. Lakini Yesu ameenda kuunga msafara kwa ubatizo wa wenye dhambi. Kwa nini? Yohana akamwambia akasema hapana, haiwezekani. Wewe unaunga kwenye hii foleni sikubali. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia nini? Hii sio habari ya kukubali au la. Kuna haki ya Mungu imetupasa kuitimiza haki. Amen. Yesu mwenyewe aliogopa hiyo jambo. Yesu alikubali watu wamuone tu mmoja wa dhambi. Alikubali aonekane tu pale anabatizwa na. Kwa hiyo Yohana ni mkubwa zaidi kuliko Yesu. Alikubali. Haleluya. Ili tu kwamba nini? Kutimiza haki. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengine mpendwa, ni haki ya Mungu. Haleluya. Anasema sasa mbona umri unapita? Usifungiwe nira pamoja na wasioamini. Hiyo ni haki ya Mungu. Kwa nini Mungu alisema vile? Anajua yeye. Haleluya. Uhitaji kumuoja wewe usifungiwe. Amen. Haleluya. Unaelewa uelewa, usifungiwe. Ukifungiwa unakutana na haki ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alikutana na hukumu ya haki ya Mungu. Ametokezea pale mara Agagi huyu, mara kondoo nono hapa. Unajua wale watu hamnaga kujitetea kwa Mungu. Akaanza kujitetea pale, unajua watu walisema nini? Akamwambia watu kutii ni bora, uasi ni kama uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ufalme uliisha bwana. Ufalme uliisha bwana. Na sisi ni wafalme katika milele, lakini ufalme wetu unaweza ukaisha mbele ya kiti cha hukumu tusiposimama sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu amesema angalieni sana jinsi mnavyoenenda, sio kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Sisi tuna hekima. Haleluya. Tuna hekima, tunajua ya kwamba maisha yetu sio nipate pale. Yesu alisema kama ni kigutu, afadhali kigutu, lakini niingie. Amen. Na Yesu alieleza vitu vingi. Akasema yaani kwa kweli afadhali jicho lisiwepo, lakini wewe uingie. Yaani afadhali namna yoyote ile uingie kwanza. Haleluya. Yaani ukishaingia kwanza, ukishakuwa mle ndani, sasa pale ndio utaongea habari nyingine. Kupongezana, Bwana asifiwe. Sasa kuna rafiki yangu, ni kaka yangu, ni ndugu yangu, lakini siku ile kwanza hatutaangaliana. Tunaweza kupongezana kwa huko ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukishafika kule ndio sasa oh, haleluya. Lakini hapo kila mmoja cha hukumu inatisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu anaanza kujitetea. Wale akina Abihu na mwenzake na walipewa nafasi ya kujitetea. Si moto tu ulishuka shuka. Amen. Pale Sodoma walipewa nafasi ya kujitetea. Moto tulishuka pia. Haleluya. Amen. Wakati wa Nuhu wamehubiriwa, Mungu alileta maji kidogo. Wakaanza kuona maji kidogo akashusha. Nuhu hubiri tena. Alifanya nini? Alihubiri. Maji yalipokuja hajakata. Bwana asifiwe. Amen. Wewe unaweza kuwa na hekima kuliko Mungu. Ukasema sasa kwa kweli mbona Mungu hadi watoto wanaonyonya waliteketezwa. Kama una hekima kuliko Mungu. Lakini afadhali kufanya nini? Kuogopa. Amen.